Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni mbunge wa Kimilili namzungumzia Mheshimiwa Didmus Barasa, sasa anamtaka kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kuweka wazi safari yake ya masomo na pia kuweka wazi kama ako na stakabadhi za masomo haswa alipokuwa anasoma chuo kikuu. Kulingana na Didmus Barasa, anasema kwamba Raila endapo anataka kuweza kuwania uwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AU, anafaa kuweka wazi stakabadhi zake za masomo, ambapo anasema kwamba Raila anafaa kuonyesha Wakenya degree yake na pia waonyeshe Wakenya masters ambaye aliweza kufanya. Kulingana na Didmus Barasa, anasema kwamba Raila amejaribu miaka mingi na ameweza kushindwa katika nyadhifa mbalimbali hapa nchini Kenya, na ambapo sasa kiongozi anasema kwamba huenda masuala ya masomo pia akaweza kumtatiza kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, hasa wakati huu ambapo Raila Amolo Odinga anapanga kuweza kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AU. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Raila anafaa kuweza kuweka wazi stakabadhi zake za masomo, yani degree na pia masters degree, ili Wakenya waweze kufahamu kweli wa mambo kuhusiana na masomo ya Raila Amolo Odinga? Nipatie maoni yako na hisia zako kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika.